Rehma na amani juu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa DonMooSTUDIO, langu jina Sheikh Don au Don Moo Mnyika. Kwa mara nyingine tuko katika awamu ya 4 katika vipindi vyetu hivi hapa katika channel yetu ya DonMooSTUDIO. Hakikisha kwanza una subscribe, unaweka like na unaweka comment yako hapo chini, kisha tunaendelea tunasonga mbele. Naam, napenda kuzungumzia jambo moja tu kabla tujaiwa kipindi chetu cha nasaha ambao tunaye Sheikh Soud Moo Mnyika. Sasa tunapenda kuzungumzia jambo moja tu hapa. Jambo lenyewe ni hili hapa kwamba uongo unaenea, social medias ndio zinaeneza sana uongo. Kama una kasimu kako hako hapo kakutouch, ukiingia YouTube ni hatari, ukiingia Instagram ni hatari, ukiingia WhatsApp ni hatari. Kuna video nyingi za uongo zinakuwa zinasambazwa. Kimfano kama hii video, unachukulia mfano kwanza huu, kabla tujaingia kwa zile video tukaanza kuchambua video moja baada ya nyingine, tunapigia mfano kwanza hii video moja. Tizame vizuri. Unaona huyu bwana? Huyu bwana yuko juu. Anaelea juu kwa juu huyu bwana. Ukitizama hapa haraka haraka, alafu ikawekwa hii video kwenye mtandao wa YouTube au Instagram au Facebook au WhatsApp, afa kaandika kwamba miujiza ya Mwenyezi Mungu. Huyu bwana kapaa angani kama hivi unavyoona wewe. Utaamini moja kwa moja huyu bwana kafanya nini? Kapaa juu. Na utasambaza kwa wenzio, angalia ni miujiza, angalia ni miujiza, utasambaza namna hiyo hapo. Hapa mna cha miujiza wala nini. Tizama vizuri sasa hapa tuangalie. Huyu bwana ambapo anaelea juu kafungwa kamba mbili, kamba moja kwenye bega lake la kushoto na kamba nyingine kwenye bega lake la kulia. Hapa juu kuna helikopta amefungwa, helikopta ndio inamnyanyua. Kwenye kushoot hawarekodi juu ambapo kuna helikopta, anarekodiwa yeye kama yeye anavyoelea kuanzia hapo, anapita juu ya bahari, anapaa mpaka juu, anafika anasimama hapo. Ukitizama utaona kabisa ni ukweli, kumbe si ukweli, mpaka warekodi mpaka juu. Kwa hiyo unaweza kusema mambo mengi ni miujiza, kumbe sio miujiza. Kuna video nyingi sana zinasambaa, wanasema ni miujiza, sio miujiza. Kama kuna matunda kimfano, unaweza kukuta yameandikwa majina ya watu, au tunda lina sura ya mtu, au tunda liko hivi na vile, au miti imejitengeneza namna hii na ile kimiujiza miujiza, au kuna jiwe liko juu, au jiwe linatoa maji na vitu vingine. Kuna vitu vingi ni vya uongo, lakini vipo vya ukweli, lakini vingi ni vya uongo. Sasa huu uongo inabidi tuanze kupiga mmoja baada ya mwingine, tuweze kukaa sawa, kila mtu aweze kutambua kwamba hiki ni sawa, hiki si sawa. Basi hakikisha una subscribe channel yetu ya DonMooSTUDIO ili uweze kupata kufahamu kweli mbalimbali. Na kupeleka kwa kipindi cha nasaha, ukutane na Sheikh Soud Moo Mnyika uweze kupata nasaha, alafu tutamaliza moja kwa moja juu kwa juu. Tukutane wiki ijayo siku ya Alhamisi moja kwa moja. Shukrani.
Habari wapenzi watazamaji wa DonMooSTUDIO, karibuni tena katika kipindi chetu cha nasaha. Kama ilivyokuwa ada, huwa tunatumia na dakika 5 kwa ajili ya nasaha, kwa ajili ya kuweza cha kwanza kuburudishana, lakini jambo la pili kuweza kupeana ilmu kutokana na nasaha ambazo tunapeana katika channel yetu hii ya DonMooSTUDIO. Kwa nasaha ya leo, Mwenyezi Mungu akituafikisha, tutaangalia ipi nafasi ya mzazi. Mzazi ni mtu muhimu sana katika jamii yetu na maisha yetu ambayo tunaishi. Yeyote ambaye atatambua nafasi ya mzazi, basi maisha yake yatakuwa vizuri. Lakini yule ambaye hatotambua nafasi ya mzazi, basi maisha yake yatakuwa ni ya shida na ya dhiki sana. Kwa sababu mzazi atakapokuwa ni mwenye kunung'unika kutokana na yale unamfanyia au kuonekana na tabia zako si nzuri, kutokuridhishwa nazo, basi kile kitendo cha kuweza kuchukia, ndugu zangu, huenda ikapelekea maisha yako yakawa ni magumu. Hasa katika jambo hili nimeonelea niweze kuligusia kwa sababu hili linatugusa kila mtu. Aweza kuwa ni mtu mzima, una familia, lakini mzazi unaye, bado una nafasi. Halikadhalika tutambue kwamba yule yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kumfanyia mauzi mzazi wake na kama mwenye kukereka, basi na yeye huenda wazazi wake au watoto wake watakuja kumfanyia vile vile kama alivyokuwa ni mwenye kuwafanyia wazazi wake. Kwa kila mtu lazima aweze kutambua nafasi yake juu ya mzazi. Ni mzazi gani ambaye anahitajika kuweza kufanyiwa kheri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya maisha yetu kuweza kuwa mazuri. Hasa katika hilo naweza kuendelea na kusema kwamba mzazi ana nafasi kubwa. Kwanza, unapotaka kufanya jambo lako lolote lile katika maendeleo ya maisha yako, mtegemee kwa kuweza kumfikishia ujumbe mzazi aweze kukuombea dua katika lile jambo ambalo unalianza. Ukimheshimu mzazi, basi utakuwa ni mwenye kufanikisha. Yeyote ambaye hatomheshimu mzazi, basi maisha yake yatakuwa ni ya shida. Licha ya kuwa na pesa, licha ya kuwa na magari, lakini kama mzazi hujampatia thamani yake kama mzazi, basi utarajie kwamba maisha yako yatakuwa ni ya shida sana. Waweza kuwa na pesa lakini ukawa unaona pesa si kitu, ukawa unaona pesa zinaweza kuwa zinatumika, huoni zinatumikaje, huoni thamani yake iko wapi. Kwa sababu gani? Tayari umeshakosa radhi za mzazi. Mzazi kama mzazi, yeye ndio amekuwa ni sababu ya sisi kuweza kuingia hapa duniani. Hasa kama hutoweza kumheshimu mzazi, nani utakaweza kumheshimu? Kwa chimbuko la kuweza kumheshimu mzazi, basi ni mtoto kuwa na tabia nzuri katika jamii. Lakini kama mzazi wake hamheshimu, abadan mtoto huyo hawezi kuwa na tabia nzuri katika jamii.
Na mambo yake utaangalia atakuwa ni yenye kwenda hovyo hovyo sana, lakini chimbuko lake ni kwa heshima ya mzazi wake. Kwa hivyo tuondokeni na mafundisho haya. Kwa hivyo nisitumie muda mrefu kwa nasaha hizi ambazo tumeweza kuzipata kwa siku hii ya leo ya nafasi ya mzazi, na tuondoke tumekuwa tumeshaazimia katika studio yetu hii ya DonMooSTUDIO kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunawafanyia wema wazazi, kuhakikisha wazazi wanacheka. Wakicheka basi ndio mafanikio yetu, wakikasirika basi ni jukumu letu ya kuweza kuwanasihi, kuweza kuwataka misamaha na kuwaombea dua na kuwataka wao watuombee dua ili kusudi tuweze kufanikisha mambo yetu. Naona niweze kuishia hapa. Mwenyezi Mungu akituafikisha katika kipindi kijacho, tutaweza kunufaishana na kuweza kuelimishana, kuburudishana katika mazingira mengi sana. Bado kuna masala ya mashairi ambayo yatakuwa yanatoka live kabisa, mtu utakuwa unamuona na utakuwa una enjoy. Asante.
This is DonMooSTUDIO.